Mtu mmoja akiokoka kwa sababu yako wewe ulipiga kigelegele, kwa sababu yako wewe ulisema amina, kwa sababu yako wewe ulihubiri, kwa sababu yako wewe uliomba, kwa sababu yako ulibeba spika ukaenda nayo, kwa sababu yako wewe ulitoa 2000 ya umeme, kwa sababu yako wewe, yani akawa ameokoka, wewe umehusika. Unafikiri Mungu anakutazamaje? Anakutazama kwa jicho lingine na tofauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtu mmoja akaokoka kwa sababu yako uliomba. Tumeshatangaziwa kuanzia kesho Jumatatu tunafunga eh? Jumatatu, Jumanne na Jumatano tunaombea mtaa wa Mwinyi. Bwana Yesu asifiwe sana. Na mitaa mingine yote. Ila target kubwa ni mtaa wa Mwinyi, maana wiki hii tunaenda wapi? Mtaa wa Mwinyi. Kwa sababu yako ya maombi yako, hata chozi lako likakutoka ili mtu mmoja aokoke. Akiokoka mbinguni wanashangilia, wanaanza kufurahia, malaika wa Bwana wanaanza kushangilia. Wanaposhangilia usifikiri watamsahau na yule aliyesababisha yule mmoja aokoke. Wanaposhangilia wanashangilia pamoja na wewe, wanapofurahia wanafurahia pamoja na afya yako, wanapofurahia wanafurahia pamoja na ndoa yako. Unashangaa mambo yanaanza kuchangamka. Mwambie mwenzako, moja ya njia nzuri ya kufunguliwa vizuri na kutendewa miujiza mikubwa ni kupeleka habari njema. Nawaambia ukweli, namna Mungu anavyowatazama watu wanaopeleka habari njema, jicho lake anavyowatazama ni tofauti sana na watu wengine. Anawaangalia kwa jicho la karibu. Huyu mtu hata asiposema Baba naomba unilinde, yeye anamlinda, maana anajua nisipomlinda akishambuliwa hatopeleka habari njema kule. Huyu mtu hata kama ametulia hivi, hana hela nyingi, hata kama hajafunga siku 40 ili apewe hela na Bwana, milango ifunguke, Bwana anasema kwa kuwa anapeleka habari njema kwa fedha zake, lazima nimpe fedha ili habari njema ziende mbele. Kwa hiyo unashangaa mtu anajazwa, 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 anaongezwa, anapiga hatua, kwa sababu Mungu anamuona anapeleka nini? Habari njema. Usije ukasema mimi mbona siwezi kuhubiri, sasa naenda kufanya nini? Wewe unahubiri pamoja na watumishi wa Mungu. Unaweza sawa eh? Yaani wewe hata kupiga kigelegele umehubiri pamoja na aliyehubiri. Kusema amina amen, umeshahubiri pamoja naye. Kubeba spika yako au kupiga miguu yako kutembea kwenda, ni wewe umehubiri pamoja, umeshiriki katika Injili. Sio wote watakamata maiki, ila kuna wengine anaweza akakamata maiki kwa sauti yake ya kuimba, akawa ameshakamata maiki na ameshaimba na ameshamhubiri Kristo. Unaelewa sawa eh? Mwingine unaweza ukashangaa yeye hajaonekana kwenye kuimba,